Mimi nimetoka Dar es Salaam, tawi langu la mpira pesa, tunaamini kwamba tunakuja kufanya shughuli kwa ajili ya kwenda fainali. Ndio maana nikamwambia mtani wangu, wewe umeingia fainali, unajua kabisa timu gani inaingia fainali. Kama uamini Simba anapita kesho, weka 50,000 mimi niweke laki.
Kaka, wewe una uhakika gani kwamba Simba kesho anatoboa?
Sasa Simba nchi hii ndio kila kitu. Hivi kuna mtu mwingine zaidi ya Simba? Hawa ndugu zetu ligi huwaga ikianza, wao ndio wanaongozaga ligi. Ila ligi wakati ikielekea mwisho wanaanza kusema oh, marefa wabaya TFF Simba. Kwa hiyo tumewazoea. Hata hapa anapozungumza, sidhani kwa Kigoma atatokea wapi. Tunachokifanya sasa hivi, wakiingia uwanjani tunachukua funguo wa gari, tuone wakimbie na nini. Hivi jamani, hivi katika washabiki wote waliokuwepo, wanajua kitu gani kitatokea. Yaani wanajua wenyewe Simba kesho inafanya kitu gani.
Kuingia fainali kwa Yanga, umeumia au umependa?
Tena tumefurahi sana kwa sababu gani? Yaani tunaamini kabisa mwaka huu tunampiga mara tatu kwa sababu tunampiga FA, tunampiga kwenye ligi tarehe 3, tunamkaribisha na ufunguzi wa ligi ngao ya hisani, kwa sababu najua kabisa nitacheza naye.
Wa Simba hawana elimu. Elimu ya tarehe 8 wao walikimbia. Jambo la kwanza, tarehe 8 walikimbia. Kwanza hii mechi ambayo tarehe 8 ya tarehe 8, tarehe 8 tarehe 3 mwezi wa 7 ni mara ya tatu hii. Lazima tujue. Ilipangwa mwezi Machi tarehe 8 ikaahirishwa. Ikaenda mwezi Mei tarehe 8 saa 11. Sisi tumefika saa 11 wao kalala mbele. Tarehe 3 mwezi wa 7 mara ya tatu hiyo. Sasa tarehe 3 hii tutapa tatu. Tulia mwanangu, sio zamu yako. Uko wewe kwa mpole. Naongea mimi. Tarehe 3 tutapa tatu.